Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Oktoba 25 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe, karibu. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye amesema kuwekeza katika sekta ya mawasiliano na uchukuzi kumechangia kwa sehemu kubwa ya uchumi wa nchi. Nditiye ameyasema hayo leo wakati akizindua kongamano la siku tatu lililowakutanisha wataalamu wa masuala ya mnyororo wa ugavi na operesheni kutoka nchi za Afrika ya Mashariki. Aliwataka wataalamu hao kuhakikisha wanatoka na mapendekezo mazuri zaidi ili kuhakikisha serikali inayatumia kwa kutengeneza mazingira rafiki yaweze kuleta faida.
Vyuo vikuu vyetu na hasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hili kongamano ni kongamano muhimu sana, na kwa kweli limekuja kwa wakati wake. Ni kongamano ambalo serikali na wadau naamini walikuwa wanalisubiri kwa hamu. Si kitu chepesi mtu kumiliki mabasi 10, 15 mpaka 20 halafu huna mtu logistician tunawaita wale watu wa mikakati ya usafirishaji. Sio kitu rahisi sana, huwezi kufanikiwa. Na hao wadau hao na washauri wawatumie sana wasomi wa sekta ya usafirishaji, ndio wale ambao watawaambia ABC za kuhakikisha wanapata faida kubwa, na hiyo faida yao watakaoipata watairudisha serikalini, ambako tunaamini kwamba watakuwa na mchango mkubwa sana. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba hili kongamano linakuja na mapendekezo mazuri zaidi ya kuhakikisha kwamba serikali inayatumia, na sisi kama serikali tumefanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira rafiki yaweze kutuletea faida kama Watanzania na Afrika kwa ujumla.
Hatimaye mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa anayekabiliwa na kesi ya jinai namba 112 ya mwaka huu na wenzake 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wamepata wakili wa kuwatetea mahakamani hapo ambaye ni Jamuhuri Johnson. Hatua hiyo imefikiwa na Msigwa baada ya wakili aliyekuwa akimtetea Jeremia Mtobesya kujitoa Agosti 23 mwaka huu. Wakili Johnson amejitambulisha leo Oktoba 25 mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri na kusema kulingana na umuhimu wa kesi hiyo aliomba ahirisho ili apate nafasi ya kupitia jalada la kesi hiyo ili aweze kujua nini kimekwisha tokea ndani ya kesi hiyo na kumwakilisha mteja wake vizuri. Msigwa pamoja na viongozi wengine wa Chadema wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Na katika michezo na burudani, mrembo Wema Sepetu ambaye pia aliwahi kuwa Miss Tanzania 2006, leo Oktoba 25 mwaka 2018 ameomba radhi wa Tanzania kwa kitendo cha kusambaa video zake chafu akiwa na mpenzi wake ajulikanaye kwa jina la PCK. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwa mama yake Sinza Mori, Wema amesema anaomba radhi kwa Watanzania pamoja na BASATA na bodi ya filamu kwa kitendo alichokifanya na alikiita ni upumbavu na utoto.
Nakiri nimefinywa haswa, na nitakuwa ni binadamu wa ajabu sana sana kama nitasema sijaumizwa nalo, na nimetoka na somo kubwa sana. Naomba radhi serikali yangu kupitia mamlaka ya TCRA. Naomba radhi bodi yangu ya filamu. Naomba radhi familia yangu, ndugu, jamaa na marafiki. Naomba radhi kwa wale wote wanaonipenda na kunisupport kwa kipindi chote hiki.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema suala la kusajiliwa kwa mshambuliaji raia wa Zambia Obrey Chirwa limefungwa rasmi. Zahera ameyasema hayo leo katika kambi ya timu hiyo kwamba hataweza kumchukua Chirwa kufuatia nidhamu ndogo ya mshambuliaji wake huyo wa zamani. Zahera amesema amefanya uchunguzi kutoka nchini Misri ambako Chirwa alikwenda kucheza soka na kubaini ameamua kuondoka huko baada ya klabu yake kushindwa kumlipa.
Ningekuwa na lazima Chirwa, si mimi mwenyewe ningesema ule mtu huyu mletee naye. Unasikia? Unasikia Chirwa anatoka Kule timu anatoka Egypt. Sababu gani? Chirwa alitoka hapa timu yetu. Alitoka sababu gani? Chirwa anakataa kufanya mazoezi. Chirwa anakataa kucheza mechi karibu 4 au 5 ya mwisho wa ligi ile mwaka jana, eh? Anakataa kucheza sema sababu mshahara wake apokee, awampe mshahara wake, hawezi kufanya mazoezi, hawezi cheza. Unasikia? Anakataa. Anaondoka kutimu, anaenda. Unasikia? Anafika kule fasi anaenda. Chirwa anafika kule miezi 3 miezi 4 awamlipe. Anatoka tena kule anasema mimi siwezi, anakata contract yake. Anakata contract yake sababu amlipe.
Hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata kwa undani habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Lakini ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.